Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili tuweze kutoa taarifa kwa wananchi kuhusiana na mwenendo mzima na maandalizi ya kukabiliana na kimbunga JOBO kama ambavyo imekuwa inatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia tahadhari iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa maana ya TMA kuhusu mwenendo wa kimbunga JOBO kilichopo katika Bahari ya Hindi unaonyesha kuwa mgandamizo wa hewa unapungua nguvu kadri siku ambavyo zinaenda zikiongezeka. Kuamkia usiku wa leo, kwa maana ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2021, kimbunga hicho kimeendelea kuwa hafifu, lakini pamoja na kimbunga hicho kuendelea kuwa hafifu, bado Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inatoa tahadhari kwamba kimbunga kinaendelea kusogea katika eneo la mkoa wetu, na sasa kufikia usiku wa jana kilikuwa takriban kilomita 200, lakini bado kitakuwa na athari. Kimepungua nguvu yake, lakini kimekuwa kimbunga hafifu. Pamoja na kuwa kimbunga hafifu, lakini bado kitakuwa na athari katika maeneo ambayo kitafika, ikiwa ni pamoja na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Miongoni mwa athari hizo ni kuwepo kwa mvua nyingi katika baadhi ya maeneo ya mkoa wetu, pamoja na upepo mkali na hali ya mawimbi makubwa katika Bahari ya Hindi. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hali hii bado tunatakiwa tuchukue tahadhari za kutosha kuweza kuhakikisha kwamba tunaepuka athari na madhara yanayoweza kutokea. Sasa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kamati ya maafa ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inahusisha wataalamu mbalimbali imefanya maandalizi yafuatayo kuhakikisha kwamba mkoa wetu, wananchi wetu na mali zao tunaendelea kuwa salama. Kwa maandalizi yafuatayo yamefanyika hadi sasa. Kwanza, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam zikishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam imeendelea kuchukua tahadhari zote muhimu na kufanya maandalizi muhimu ya kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi na mali zao unakuwepo wakati wa tukio la kimbunga cha JOBO. Kwa tunawafahamisha wananchi kwamba tumejipanga vizuri, tumefanya maandalizi haya tangu taarifa hizi ambapo zilitokea, na kwa kweli tunasema endapo itatokea changamoto yote, basi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa salama. Pili, kituo cha uratibu wa maafa kwa maana EOC kimehuishwa, kitaalamu tunasema partial activation, kwa ajili ya kuendelea na uratibu wa taarifa za mwenendo wa kimbunga hicho zinazoendelea kutolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Sasa tunachosema ni kwamba tutaendelea kutoa taarifa kila wakati. Tunategemea taarifa za kitaalamu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ambayo inaendelea kufanya uratibu, inaendelea kufuatilia, na sisi kadri tutakapopata taarifa hizo, basi tutatoa taarifa hizo kwa wananchi. Tatu, vikosi mbalimbali vikiwemo vikosi vya Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Tanzania Red Cross, taasisi za kutoa huduma za afya, magari ya kubeba wagonjwa kwa maana ya ambulance, waratibu wa maafa wa mkoa na halmashauri vimejiandaa kukabiliana na athari zote zitakazojitokeza. Sasa utaona katika taarifa nawapatia tumeonyesha ni jinsi gani serikali na uongozi mzima wa mkoa ikiwa ni pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunachukua hatua. Lakini serikali kujiandaa peke yake haitoshi. Inabidi vile vile kuna tahadhari ambazo tunaomba wananchi wetu, wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, tuweze kuzichukua. Serikali imechukua tahadhari, lakini na sisi kama wakazi tuna jukumu la kufanya. Sasa tahadhari ambazo tunapendekeza, tunawashauri wananchi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuchukua. Kwanza, wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na kufuatia ushauri na miongozo mbalimbali inayotolewa na mamlaka hiyo. Tusichukue tu taarifa kutoka vyanzo ambavyo sio vyanzo sahihi. Tuendelee kufuatilia. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania itaendelea kutoa taarifa kadri tathmini inavyokwenda. Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam utaendelea kutoa taarifa kadri tathmini inavyokwenda. Tujiepushe kuchukua taarifa kutoka vyanzo ambavyo sio vyanzo rasmi ili tusije kusababisha taharuki isiyokuwa na sababu. Lazima tuhakikishe kwamba tunapata taarifa kutoka vyanzo sahihi, na tuendelee kufuatilia katika vyombo vya habari kwa sababu tutaendelea kutoa taarifa kadri muda unavyokwenda. Pili, wanaotumia vyombo vya majini katika bahari ya Hindi wanashauriwa kuendelea kuchukua tahadhari na kufuatilia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa, kwa sababu tumesema pamoja na mgandamizo wa kimbunga hiki kupungua, athari zake kupungua, tutaendelea kuwa na mvua kubwa, tutaendelea kuwa na upepo mkali katika baharini na nchi kavu, lakini vile vile kwa mujibu wa taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa, bado yawezekana mawimbi ya baharini yakawa mawimbi makubwa. Kwa wale wanaotumia bahari ni vizuri wakachukua tahadhari. Tatu, wakati mvua inaponyesha ni vizuri wananchi kutulia majumbani na kutojaribu kupita katika mikondo ya maji yanayotembea. Kumbuka kuwa usipime nguvu ya maji kwa usalama wako. Kwa maeneo yale ambayo huna uhakika, usiseme nijaribu kupita. Yawezekana tayari kuna eneo ambalo limepata athari au pamechimbika zaidi, na vile vile maji yana nguvu. Kwa hiyo kama hatuna sababu za msingi kwa kipindi hiki ambapo tumeambiwa tuchukue tahadhari, tujitahidi sana kubaki katika majumba yetu, na endapo tunapita katika mikondo ya maji tusivuke, wala tusione kwamba maji haya, kwa sababu hatujui kina cha maji wala nguvu ya maji, ili tusije kupata athari ya kuchukuliwa na mafuriko ya maji. Lakini tunawashauri na tunatoa rai kwa wakazi wote wanaokaa mabondeni, kwa sababu tunatarajia mvua kubwa na zinaweza kuwa na athari ya mafuriko, basi tutoke mabondeni twende maeneo salama. Vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa dini, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi ambao kwa wakati wote tangu tulipopata taarifa hizi mmeendelea kufanya maombi, mmeendelea kufanya sala, mmeendelea kufanya dua kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na athari za kimbunga hiki, na tunaona kwamba athari yake imepungua. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote ni vizuri tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele wakati wote. Mwisho, tunaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa watulivu, kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ofisi yetu, pamoja kwa kushirikiana na mamlaka ya hali ya hewa, Tutaendelea kutoa taarifa mara kwa mara ili tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari zote ambazo zinatakiwa. Asante sana. Swali Dokta, nirudie?
Imekaa vizuri,
Hamna swali eh? Twende kwenye tukio lingine.
ndio maana wameelewa vizuri.
Haya.